Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala nabiyyi rahma Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tukikamilisha muhadhara wetu ambao nafikiri faida ilikuwa kubwa, ndiyo sio? Faida ilikuwa kubwa eh? Tumejua nafasi ya binti katika Uislamu, hatujajua? Mbona sauti za wanaume hatujajua? Kumbe hamjajua bado eh? Bado tupo nyuma kidogo. Tumejua hujajua? Mkono kwa mkono, ndio hiyo inawaamsha nafikiri. Nauliza swali ndugu zangu Waislamu, na namuuliza shekhi wangu kipenzi changu Sheikh Nur na mashekhi wangu hapa, hivi kuna neno lolote lile ambalo lipo katika Qur'ani hilo neno halipo pahala pake? Lilitakiwa lije neno lingine ambalo sio hilo? Ina maana kila neno katika kitabu cha Allah liko pahala lililokusudiwa na Allah liwe ni hilo ambalo halifai lingine likakaa pahala pake, ndio sio? Sasa Allah mtukufu, tukikamilisha yale maneno ambayo alikuwa akiyanena shekhe wetu Nuruddin Kishki ya kwamba mwanaume ndiyo mkulima. Nikirudi nyuma tu kidogo, Sheikh Nuruddin Kishki akasema kwamba haiwezekani kabisa mkulima akapanda mbegu za maharage akavuna maboga au ikatoka mbatata ya urojo tayari imeshapikwa. Hilo haliwezekani. Kweli sio kweli? Sasa Allah mtukufu katika Qur'ani anasema hivi, alam yakun nutfatan min maniyyin yumna, je, huyu mwanadamu hakuwa yeye ni tone la manii lenye kushushwa? Thumma kana alaqatan fakhalaqa fasawwa, kisha akawa kidonge cha damu tena Mwenyezi Mungu akamuumba na akamtengeneza vilivyo. Katika lugha ya Kiarabu, Sheikh Nur Kishki, unaposema minhu unamkusudia mwanamke au mwanaume? Mwanaume. Na unaposema minha ni nani? Sasa Allah mtukufu, tukumbuke kwamba tumepatana mimi na nyinyi kwamba hakuna neno ambalo haliko sehemu yake katika kitabu cha Allah, sawa? Sasa Allah mtukufu aliposema alam yakun nutfatan min maniyyin yumna thumma kana alaqatan fakhalaqa fasawwa faja'ala minhu azawjaini dhakara wal untha, akajalia kutoka kwake minhu. Sheikh Nur, minhu ni mwanaume au mwanamke? Ni mwanamke au mwanaume? Kwa mwenye mbegu ni nani? Mwanaume. Tathibitisha jambo hili kisayansi. Hii ni kitabu cha Allah, tuone sayansi ya leo inasema nini kuhusu aya hii. Katika maji ya uzazi ya mwanamume, yeye anabeba vitu ambavyo vinaitwa chromosomes. Mwanaume anakuwa ana XY. Ana nini? XY, zinaitwa chromosomes. Ama konde ambaye ni mwanamke, shamba linalopokea lina X na X. Mwanamme anapotuma wakati wa tendo la ndoa, anapotuma X ikachanganyikana kule na X na X, anazaliwa mtoto wa kike. Mwanaume anapotuma Y ikaenda kule ikakutana na X, itatoka XY, anazaliwa nani? Swali, Qur'ani imethibitisha haya wanayosema wao, haijathibitisha? Tak tak takbir. Kwa hivyo hakuna neno ambalo halipo pahala pake katika kitabu cha Allah. Ndio maana Allah mtukufu akasema hivi, akituambia sisi wanaume tunaodharau au baadhi yetu ambao tunakataa kupata mtoto wa kike au kupata watoto wa kike watupu, fundi ni Allah mtukufu, na anayetuma mbegu ni wewe ambaye Mwenyezi Mungu amekutumia kuituma huko. Mwanamke hana hatia, hana dhambi, haingili uumbaji, yeye ni shamba anapokea. Ndio maana siku moja nikamwambia jamaa wanaume ambao wanajifanya sasa wewe ndiye mkulima, so mtoto wako, so unataka mtoto wa kiume, unasema mimi ndio abu, unataka wewe abu nani? Sasa kama unataka mtoto wa kike au mtoto wa kiume, tuma mbegu ile unaiona wewe ni sawa katika shamba ili upate mmea unaotaka. Utaweza hilo? Utaweza hilo? Hivyo tuone kwamba sisi tunawadhulumu wanawake. Kwa hivyo Qur'ani inasema faja'ala minhu, kutoka kwa mwanaume, Ndio toka mbegu ya kuthibitisha au kusema kwamba au kutambulisha kwamba yule atakayezaliwa ni wa kike au ni wa kiume. Kwa hiyo unapopata mtoto wa kike usikasirike, wewe ndio mkulima, lile ni shamba linapokea. Sallu.